In the box.
Mungu ni mwema siku zote, jitihada ndo kila kitu katika maisha yako. In the box kipindi hewani, na siku zote tunavitoa vilivyo ndani ya boksi na kuviweka nje, ndio vile ambavyo tunafanya. Cha msingi ni kusubscribe hapo chini ili mambo yaweze kukaa vizuri. Unatazama FJ TV, jina langu naitwa Pasco Kadushi ama unaweza kaniita PK, na niko na mrembo wa Yesu. Mrembo wa Yesu huyu ni kutoka hapa hapa jiji la Miamba, jiji la Miamba Tanzania, Mwanza Mwanza, anafanya mziki mzuri wa gospel. Niko naye hapa. Unataka kumfahamu ni nani? Keep watching.
In the box.
Mungu ni mwema siku zote, kuna mwanzo, kati na mwisho katika jambo lolote lile, lakini la msingi zaidi, hebu subscribe hapo chini na unatazama FJ TV. Subscribe upate notification ili kila saa uendelee kupata zilizo nzuri na good interviews ambazo zinaendelea kuruka hapa hapa ndani ya FJ TV. Niko na mrembo wa Yesu, Daily napenda kumuita hivyo. Wananzengo wanakutazama kwanza, majina yako halisi?
Amina. Naitwa Janeth John, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nipo Mwanza, nimeokoka na nampenda Yesu.
Ambacho wanakipenda sana kukisikia ni waimbaji, watu waliokoka kwenye introducing, naitwa fulani fulani, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio. Ndio.
Kwani usiposema umeokoka mtu anakuwa anakuchukulia tofauti?
Lazima ujitambulishe kwamba umeokoka, maana kuna utofauti kati ya mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Na pia kuna waimbaji wapo ambao wameokoka na wengine hawajaokoka, lakini wote wanaimba.
Okay. Unafanya mziki mzuri sana Janeth, lakini kwa nini watu bado hawajakufahamu zaidi nje ya Tanzania, nje ya mikoa ya Tanzania?
Amina.
Tatizo liko wapi labda?
Mimi nafikiri ni kwamba wakati haujafika, ila wakati ukifika watu wengi watanifahamu.
Mpaka sasa una miaka mingapi tokea uanze kufanya mziki?
Sasa nina miaka 2.
Miaka miwili.
Huu mwaka sasa nimeanza watatu.
Kwa hiyo ina maana bado unaona kabisa kwamba bado sijafikia, bado nimechelewa, kumechelewa kuanza pengine ndo sababu.
Hapana, sio kwamba nimechelewa kuanza, ila nilichokuambia ni kwamba wakati haujafika. Wakati ukifika nitatambulika popote pale.
Okay. Jambo gani ambalo ulipendi kwa maproducer wa muziki wa Injili?
Ndio.
Kwa maproducer wote ambao mnapenda kurekodi, jambo gani ambalo ulipendi?
Jambo ambalo silipendi kwa maproducer ni kwamba wanachelewesha kazi.
Ni hilo tu. Na kwa madirector wenu wa video?
Pia hata kwa madirector ni hivyo hivyo, wakati mwingine wanachelewesha kazi. Yani ninasikia kwa waimbaji wenzangu waliotangulia.
Na kwa mapresenter wanaopush muziki yenu wa radio, TV pia?
Kitu ambacho sikipendi kwao.
In the box.
Mbona umefurahi?
Imenibidi nifurahi kwa sababu umeniuliza.
Okay, niambie kwani kipi ambacho kipendi labda?
Kitu ambacho sikipendi yani ni kwa mapresenter ni baadhi, lakini sio wote.
Sawa sawa.
Wanatanguliza pesa sana kwa ajili ya kutusapoti sisi waimbaji.
Kuna malalamiko baadhi ya watu ambao huwa wanashai kuyasikia ni kuhusiana na wasichana nyinyi mnafanya muziki wa Injili lakini pia mkiwa na mionekano mizuri kama hapo mrembo mzuri wa Yesu Janeth, ni kwamba mnasumbuliwa sana kwenye swala la utoaji wa rushwa ya ngono.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haujalizungumzia hilo, kwako wewe alijawahi kukukuta?
Kwangu mimi alijawahi kunikuta. Alijawahi kunikuta, ila nimesikia kwa waimbaji wenzangu wakilalamika, ila alijawahi kunikuta.
Kwa sababu gani labda, kwa nini haijawahi kukukuta? Ni mbaya, wanakuona mbaya au kidogo unapokutana nao unakuwa na una sura za mkazo yani, eh?
Basi tu.
Mtu akikuangalia tu hivi li producer linasema da, hapa tufanye tu kazi.
Sijajua ni wenyewe wanaona nini kwangu, ila ninaamini wanauona utukufu wa Mungu kwangu. Utukufu wa Mungu kwangu unawatisha kwa ajili ya hivyo vitu, lakini havijanikuta.
Umeolewa?
Ndiyo, nimeolewa.
Okay, na una watoto?
Nina mume na watoto wawili.
Barikiwa sana. Anaitwa Janeth John, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mwanza, Tanzania.
Amina sana. Ndiyo.
Na kazi ipi ambayo unahisi imekutambulisha sana ni ipi?
Kazi ambayo nahisi imenitambulisha ni wimbo unaitwa Nimeona.
Nimeona ndio ambayo imekuwa kwenye ramani.
Ndiyo. Ndio imeniweka kwenye ramani.
Okay.
Mtazamaji wa FJTV, zuri zaidi tu ni kwamba hebu endelea kusubscribe hapo chini, lakini usisahau kubonyeza kwenye hiyo kengele ili uendelee kupata notification kila tunapokutupia interviews nzuri ambazo zinaendelea kuruka hapa FJTV. Niko na mrembo wa Yesu anaitwa Janeth John, lakini naitwa Pascal Kadushi PK, ndio majina yangu hayo. Kuna jambo moja nataka nikuulize Janet.
Ndio.
Kuna watu ambao kwenye list ya waimbaji wanafanya Mwanza kwenye ile top 10 nadhani upo pia, wanafanya vizuri.
Ndio.
Wasanii wangapi hata watatu, hebu nitajie ambao unaona kabisa hawapo Mwanza sasa hivi, lakini ilistahili wafike mbali zaidi, wamechelewa mpaka hata leo hii.
Kwa kweli ninaweza nikawataja wengi sana zaidi hata ya hao watatu.
Nitajie watatu. Nitajie watatu.
Wa kwanza kabisa anayefanya vizuri
In the box.
Mwanza.
Emmanuel Mwakisepe.
Emmanuel Mwakisepe. Wa pili.
Wa pili kuna mwimbaji anaitwa Neema Ngasha.
Sawa sawa, Neema Ngasha, okay.
Ndio.
Watatu.
Na watatu anaitwa Ben William.
Ben William. Hiyo ni list yako tatu. Unadhani kabisa hawa wanastahili kuwa mbali.
Ndio.
Wamechelewa kuwepo, wamechelewa kufika mbali.
Wamechelewa ila naamini ni wakati tu.
Ni wakati wao hujafika.
Ndio.
Okay, unaamini kwamba mziki wenu unahitaji kupushiwa na mameneja ili kufika mbali?
Mimi ninachokiamini ni kwamba hata licha ya manager unaweza ukafika tu mbali. Unajua mziki huu unahitaji pesa. Mimi naamini ukiwa na pesa na Mungu pia na kibali. Mungu akishakupa kibali, akakupa pesa, ninaamini unaweza ukafika popote pale ambapo Mungu amekusudia ufike.
Nishawahi kusikia maneno kwamba kuna watumishi kadhaa ambao ushawahi kukutana nao, ushapata changamoto yote ya watumishi, wachungaji.
Ndio. Nishawahi kupata mara nyingi sana.
Changamoto ilikuwa ni nini? Hebu niambie tofauti na ile ambayo naijua mimi.
Changamoto ambayo nishawahi kuipata ni kwamba kuna mtumishi mmoja aliwahi kunialika kwenda kuhudumu sehemu ni mbali sana Singida, toka Mwanza mpaka Singida.
Sawa.
Akaniuliza, Janet, vipi utaratibu wako? Nikamwambia mimi unilipie nauli ya kwenda na kurudi. Nikaenda, nilipofika kule kwa kweli yule mchungaji alikuwa tulikuwa waimbaji wanne. Yule mchungaji alikuwa anatushindisha njaa akidai kwamba tumefunga na tulikuwa tunafanya huduma sana kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku. Tunajikuta tunalala mazingira magumu sana, alafu kule Singida kuna baridi sana. Kwa hiyo yani ikanifanya mpaka niseme Mungu, hivi kweli hii huduma ndio iko hivi? Na nikifikiria wakati huo mimi ni mchanga yani kwenye huduma. Kwa hiyo hiyo ni changamoto sana. Na mwisho wa siku nilipomaliza huduma, mchungaji alinishikilia mkono, akanipeleka kwenye gari, akanipandisha tu gari.
Hebu watazame wananzengo pia.
Akanipandisha tu kwenye gari, nauli akanipa nusu. Kwa hiyo nililia sana kwenye gari nikisema Mungu wangu.
Kwa hiyo wana challenge wachungaji. Ulishawahi kutongozwa na mwimbaji mwenzio wa nyimbo za Injili?
Ndio. Hapana, sijawahi.
Haujawahi?
Ndio.
Ushawahi kutongozwa na mchungaji yote pengine amekutamani umeenda kufanya huduma kwake?
Hapana, kwa kweli.
Haujawahi? Unawafichia?
Sijawahi. Hapana, siwafichii, ni kitu kweli. Jamani.
Narejea mtazamaji wa FJTV.
In the box.
Yo, what's up, what's up? It's your boy, the international DJ from CLOUDS FM, Clouds FM, the number one international DJ. Yes, unaangalia FJTV. Subscribe kwenye channel yako ya YouTube, utapata my exclusive news yote yani. Usikose. Ciao. DJ Diomi. G.
Safi kabisa, tuko kwenye jiji la miamba. Kama unavyoona huko kwenye miamba, kizuri zaidi ni kwamba hadi vyoo vipo, utaelewa wanachimbaje. Tuendelee na huyu mdada wangu Janet.
Be.
Hebu umetuletea kazi mpya FJTV for the first time, ina wananzengo pengine wapate nafasi pia kuitambua, wanaipataje pia? Inaitwaje kazi na pia na tayari imeshatoka ama inatoka lini?
Hii kazi iko tayari ila bado haijatoka. Inatoka, nategemea kuitoa mwisho wa mwezi huu.
Okay, neno lako la mwisho lolote lile kwa mafansi wako?
Neno langu la mwisho ni kwamba ninawapenda wasikilizaji wote na watazamaji wanaonitazama. Ninahitaji tu wapokee kazi yangu hii inayotarajia kutoka mwisho wa mwezi huu.
Okay.
Ndio.
Neno lako hilo mwisho la mwisho.
Nawapenda.
Okay. Neno moja kwa wanaokutazama watumishi wa Mungu.
Neno la mwisho
Yeah. Sauti kidogo.
Naweza nikasema ni kwamba wachungaji wathamini huduma zetu sisi waimbaji. Huduma ya mwimbaji ni huduma, na ninavyotambua mimi ni kwamba huduma ya mwimbaji ni kubwa, ni kama tu ya mchungaji. Kwa hiyo tunahitaji sapoti ili kufikia malengo yetu.
Sawa sawa.
Tunahitaji sapoti. Wachungaji wasitutumie tu sisi kwa sababu wakaona kwamba wenyewe ni wachungaji, labda sijui nisemeje hapa. Nisiseme sana ila ninahitaji tu support kutoka kwa wachungaji. Maana wachungaji na waimbaji tunategemeana. Bila mchungaji mwimbaji hawezi kuenda, na mchungaji pia ananitegemea mimi mwimbaji. Kwa hiyo tunahitaji support kwa wachungaji.
Okay, asante sana.
Amen.
In the box tulikuwa na mwanadada huyu, ni mlembo wa Yesu, anaitwa Janeth John, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka kipande hiki chenye miamba Loxirio. Tumehitimisha naye kwa siku hii ya leo. Good interview. Cha msingi, hebu subscribe hapo chini na interview zingine nzuri, exclusive zingine ziendelee kukupata na habari na matukio mengine ambayo yanakuwa yanaruka ndani ya FJTV. Mungu akubariki sana. Naitwa Pasco Kadushi, ama unaweza kaniita PK. Shalom. Mungu akubariki wakati mwingine tena. Ciao.
In the box.
Yo, what's up, what's up? It's your boy, the international DJ from CLOUDS FM, Clouds FM, the number one international DJ. Yes, unaangalia FJTV. Subscribe kwenye channel yako ya YouTube, utapata my exclusive news yote yani. Usikose. Ciao. DJ Diomi. G.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.